Ndivyo hali ilivyo Gatanga, kaunti ya Murang'a. Wakaazi wa Gatanga iliyoko kaunti ya Murang'a waliweza kufunga barabara ya Ndiara, Kahunyu, Kiaria, Wanduhi wakilalama kuhusiana na hali bovu kwenye barabara hiyo. Wengi wao hujihusisha na ukulima na wanasema hakuna aina yoyote ya gari ama pikipiki inayoweza pita njia hiyo ili kusafirisha bidhaa zao sokoni.
Nyumbani hata roho safi tulimtoa juu yeye alikataa kututengenezea barabara. Hata huyu akikosa kututengenezea hii barabara hatutamchagua. Wananchi ama aje? Hey! Tumesema hatuchaguani. Kwanza sisi no, kama hakuna kutengeneza barabara no vote. Kama hakuna kutengeneza barabara hii hatuta vote. Juu sisi ni wakulima wa kahawa. Hapa kuna more than five factories zile ziko katika hii barabara, na hata hao ukienda kwa hizo factory wako na shida ya kutoa kahawa kwa mashamba na kupeleka kwa factory. Tena tuko na majani chai. Kuna hizi magari za majani chai zinabeba chai zipeleka Gere factory, na kuna factory ingine inaitwa John Factory. Na hii barabara
Barabara hii ambayo inaunganisha barabara ya Mau Mau inasemekana ilitegewa kima cha shilingi bilioni 1.2 na imechukua muda mrefu kukamilika, huku akilaumu mkandarasi kwa kulegea kazini.
Mambo hii barabara, contractor alikuja akachimbua hii barabara, hatimaye akaenda. Na alichimbua hii barabara wakati ilikuwa na molam. Sasa alikuja ikaharibu kabisa venye ilikuwa. Na tukiangalia hivyo tunaona mvua inaelekea kuanguka na bado barabara haijatengenezwa. Last week tulikuwa hapa tukidemonstrate, lakini bado hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Waleta malori zao hapa, wakalea watu wao hapa, lakini hakuna kazi walifanya. Sisi tunasema ya kwamba hiyo pesa tunajua imetoka kwa serikali kuu.
Gatanga DCC Geoffrey Njuguna akizungumza na wanahabari kupitia simu amesema kuwa mkandarasi huyo kwa sasa ameanza kazi yake upande wa juu ilhali hawana pesa za kutosha.
Haki yetu! Haki yetu!
Agnes Mulewa, Undugu TV.